SAVP TV.
Pamoja katika ukweli.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.
Nikukaribishe tena katika somo la asubuhi, ujumbe wa Mungu kwako. Na asubuhi hii tutakuwa na somo linalosema furaha ilindwayo na sheria ya Mungu. Kwa hiyo kwa kwanza kabisa tufumbe macho tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa asubuhi ya pekee tena kutupatia kibali cha kuweza kujifunza neno lako. Litusaidie tuweze kuwa watii kwa mapenzi yako, kwani tunaomba kupitia jina la Yesu, amina. Fungu elekezi linasema kwamba maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Warumi 8 mstari wa 3. Mambo ambayo hayakuwezekana kwa sheria. Kupitia somo la leo tutaona jinsi ambavyo yaliwezekana baada ya Mungu kumtuma mwana wake wa pekee kuja kufa kwa niaba yetu sisi. Kwa hiyo akaweza kutoa mwili wake. Baada ya kutoa mwili wake ukaweza kutuokoa kutoka kwenye adhabu au hukumu ya dhambi. Furaha ya mwanadamu sharti kila wakati ilindwe kwa sheria ya Mungu. Katika kutii pekee ndipo wanapoweza kupata furaha ya kweli. Sheria ni ugo ambao Mungu ameuweka kulizunguka shamba lake la mizabibu. Kwa hiyo wale wanaotii wanalindwa dhidi ya uovu. Katika uasi, Adamu alikuwa sheria kwake mwenyewe. Kwa kutokutii aliwekwa chini ya kifungo. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha ya kwamba tunapokuwa tunatii sheria ya Mungu tunakuwa huru kutoka katika dhambi. Lakini tunapokuwa hatutii tunakuwa chini ya kifungo cha sheria. Kwa hiyo ukisikia kwamba mtu yupo chini ya sheria ni mtu ambaye kwa kweli anatenda dhambi, ndiye ambaye sheria inamuhusu. Lakini mtu ambaye anafuata mapenzi ya Mungu, kwake sheria huwa haihusiki katika maisha yake, kwa sababu inakuwa haimuhusu. Kazi ya sheria ni kutuonyesha dhambi na kutuonyesha yaliyo madhaifu yetu. Huo ukawa mwanzo wa kutofautiana, kuwa mbinafsi, kuliuingia ubinadamu. Mapenzi yao na mapenzi ya Mungu hayakupatana tena. Adam alikuwa ameungana na vikosi visivyo na uaminifu na mapenzi binafsi yakatawala. Tukienda kwa Adamu ni kwamba yeye alishindwa kuitii sheria ya Mungu. Kwa hiyo akawa chini ya sheria na akawa sheria yeye mwenyewe. Kwa hiyo baada ya kutengana na mapenzi ya Mungu wakaanza kukinzana, wakawa maadui. Kwa hiyo akawa upande wa shetani kushambulia sheria ya Mungu. Katika Kristo Yesu viwango vya kweli viliwasilishwa. Alifanya iwezekane tena kwa ubinadamu uweze kuunganishwa na Mungu kwa mara nyingine tena. Alikuja kuchukua adhabu ya kifo kwa ajili ya mkosaji. Hakuna hata kanuni moja ya sheria ingeweza kukanyagwa chini ili kuwakaribia wanaume na wanawake katika hali ya kuanguka kwao. Kwa hiyo Yesu Kristo alitoa maisha yake kwa ajili yao, kuteseka kwa niaba ya adhabu ya kutokutii kwao. Hii ilikuwa ndiyo njia pekee ambayo kwayo ubinadamu ungeweza kuokolewa. Njia pekee ambayo ingeweza kudhihirishwa kuwa inawezekana kwao kutunza sheria. Kwa hiyo baada ya kuwepo na utengano kati ya Mungu na mwanadamu, njia pekee inayotuunganisha ni Yesu. Hakuna njia nyingine. Kwa hiyo Yesu amekuwa kiunganishi kati ya binadamu na Mungu. Ndio maana tunasema ya kwamba wokovu unawezekana kwa njia ya kumwamini Yesu Peke yake. Lakini unapokuwa haumwamini Yesu, hauwezi ukapata wokovu. Kwa hiyo Yesu amekuwa kiunganishi kati yetu sisi na Mungu Baba. Alikuja kufa kwa niaba yetu, tulistahili kufa, lakini akatuondoa katika dhambi. Kabla ya kuwekwa msingi wa ulimwengu, aliahidi kwa neno lake kwamba angeyatoa maisha yake kama fidia ikiwa wanaume kwa wanawake wangegeuka kutoka katika kuonesha utii wao kwa Mungu. Alifunua upendo wake kwa kujinyenyekesha mwenyewe, akijishusha kutoka mbinguni ili kufanya kazi kati ya wanadamu walioanguka, wasio na utaratibu na wasio na sheria. Kwa hiyo aliacha uungu wake mbinguni, akanyenyekea, akashuka, akaishi kama mwanadamu ili kutuonyesha namna ambavyo inawezekana kuyatii mapenzi ya Mungu pasipo kuanguka katika dhambi. Tunalo tumaini la pekee. Kristo anasema waziwazi, sikuja kutangua sheria, ni nakala ya tabia ya Mungu, na nilikuja kutekeleza kila uhalisia wake. Nilikuja kuthibitisha kwa kuishi katika namna ya mwanadamu, kuonesha mfano wa utii mkamilifu. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alivyokuja duniani anasema hakuja kuitangua sheria ya Mungu. Kwa hiyo sheria ya Mungu bado iko pale pale. Alichokuja kukifanya ni kutufundisha sisi namna ambavyo tunaweza tukaitii sheria ya Mungu pasipo kuingia katika dhambi. Kwa hiyo katika maisha yetu haya tunayoishi ni kwamba furaha ya pekee ili tuweze kuipata ni kwa kutii sheria ya Mungu na kuyafanya yaliyo mapenzi yake. Tukiasi sheria ya Mungu hatutakuwa na furaha, hatutakuwa na imani na amani. Mwisho wa siku tutaanguka katika uovu na kukosa uzima wa milele. Nikusihi mpendwa mtazamaji, tujiunge kwa pamoja kuyatii mapenzi ya Mungu na kuishika sheria yake ili tuweze kuokolewa. Mungu akubariki. Tufumbe macho tuombe. Baba wa mbinguni, tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi katika tafakari hii ya neno. Tumejifunza ya kwamba furaha ya pekee inapatikana kwa kutii sheria yako. Tusaidie tuweze kuwa watii. Tunaomba kupitia jina la Yesu. Amina.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.